Matokeo ambayo yalitangazwa hapo jana ya mtihani ya kidato cha nne yaliyoacha wengi na maswali kuhusu shule kadhaa. Shule ambazo zilitajika miaka ya nyuma kwenye mitihani hiyo zimeonekana kuteleza kwa muda sasa. Kama anavyoripoti mwanahabari Frank Otieno, ushindani huo ambao unaonekana kuzikaba koo shule kubwa kubwa kama vile shule ya Lenana, shule ya wasichana ya Alliance, Mang'u na vile vile shule ya wavulana ya Starehe. Ndio taarifa ambayo tulionayo kwenye masuala ya KCSE na mahojiano na mkuu wa shule ya Moi Kabarak juu ya jitihada zao za kusalia kileleni kama vigogo wa kufaulu mtihani.
Vifijo vilitanda kote nchini wakati Waziri Profesa Jacob Kaimenyi alitangaza ushindi kwa shule mbalimbali pamoja na watahiniwa wao wa mwaka jana 2013. Shule ya Moi Kabarak imeonekana kubaki kileleni kwani kwenye matokeo ya mwaka 2012 Moi Kabarak ilikuwa ya kwanza. Sasa bila kuteleza sana, wamechukua nafasi ya pili. Mkuu wa shule hiyo ya taifa Henry Kiplagat anazungumza na KTN.
We take our teachers as the parents actually to these children.
Matokeo yaliyotangazwa jana yaliwasononesha sana wanafunzi wa shule kongwe ya wavulana ya Starehe. Kumbukumbu iliwajia. Shule ya Starehe iliyoanzishwa mwaka 1959, mwanzilishi wake akiwa marehemu Geoffrey William Griffin, imekuwa ikiheshimiwa sana kwa miaka hiyo, hususan miaka ya uhai wa mwanzilishi wake. Nembo ya shule hii na Tulenge Juu imekuwa mwongozo wa walimu na wanafunzi kwa miaka hii yote, kulenga matokeo ya juu. Shule ambayo imekuwa mkombozi kwa wanafunzi werevu wanaotoka familia maskini au bila familia kabisa. Nyuso za wanafunzi punde baada ya matokeo hayo kutangazwa jana zilionyesha wazi kwamba Starehe ilienda kinyume cha nembo ya Natulenge Juu. Mkurugenzi wa shule hiyo Matthew Kithyaka na mkuu wa shule Paul Mugo, hata hivyo, wanajiliwaza kwamba mambo si mabaya sana.
What we've gotten is fairly within the scope of our performance for the last 10, 11 years.
Mood in Starehe is not, it's a bit somber.
Kwa mujibu wa mtafiti wa masuala ya elimu Dr. John Mugo, nidhamu miongoni mwa watahiniwa ina mchango wa moja kwa moja katika mitihani yoyote ile.
Katika nyakati zile tulikuwa tunaona wanafunzi wa Starehe walikuwa ni wanafunzi ambao wako na nidhamu zaidi katika shule zote hapa Kenya. Wanafunzi ambao unajiambia wewe mwenyewe, unajiamuru, unataka kwenda mjini ukatembee au unataka kwenda darasani.
Wengi wamekuwa wakihusisha kudorora kwa matokeo shuleni humo na mabadiliko ya utawala.
When there are changes and the transitional turbulence or dynamics that come about, there are many people who may be affected in different ways.
Marehemu Griffin anakumbukwa kwa mbinu zake za kusisitiza nidhamu miongoni wote walioishi katika shule hiyo, katika ngazi zote, kuanzia kwa viranja, wanafunzi wote, walimu na hata wafanyikazi wengine. Watahiniwa wavulana wa Starehe waliibuka kwenye nafasi ya 17 taifa nzima wakiwa na wastani wa 13.4. Kati ya watahiniwa 210 waliosajiliwa, wawili hawakufanya mitihani hiyo. Mmoja aliambulia D+, sita wakipata C+, B plain ni 14, B- 24, B+ 45, A- 74 na A plain 43. Matokeo mazuri tu. Shida ni kwamba Starehe ilishaweka viwango vya juu, ndiposa baadhi wanakerwa sana wanaposhuka kwenye jedwali. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.